Okay, si hatukatai gari zipigwe tax, si tunataka at least ikuwe favorable, unaona? Iko at least fair. Hata nikiimport moti, nikiimport gari from Japan, manzi kumbuka hiyo gari ni gari used. Eh? Ni gari inakuja zingine na mileage ya 100,000.
Eh.
Eh?
Si ni dumping ground. Si nakwambia like ukienda huko hizi country za nje unaonaga vitu, alafu sasa ukiona ukiingia hapa ma TikTok na ma Facebook na Twitter uone kile ma South Africans wanafanya, alafu nacheki ile upumbavu ina happen hapa Kenya, unashindwa kwa nini wasee wa Brito walihepa haraka hivi. Wangekaa tu 'cause gari mzee me gari mzee.
'Cause tulikuwa tunadhani tunateswa.
Majuzi nilikuwa vile nikiwa Dubs, nilikuwa na Mkenya fulani anaendesha ni 2024 Ford something. Ile gari jo, damn, like ni Ford SUV ndogo kiasi, hii size ya akina 65 nakuga Ford what?
Ni Everest.
Ah, si Everest, iko na jina ingine.
Lakini inafanana na
But hii 2024 hiyo gari ndani jo inakaa ndege jo, yani inakaa 'cause ni modern tech, modern, you understand?
Lakini
Alafu saizi kumekam na hizi ujinga, si tunaendesha magari za kitambo mpaka unashindwa saa.
najua kuna kitu moja ilinibamba sana. So mi basically mi nafananga hizi ma review za moti, si ndio? Utakuta mtu SA manzi anafanya ma video za magari za 2024, 2025. Mi kabla hiyo gari nifikie nifanye video hiyo gari,
Itakuwa ngumu.
bro, itakuwa kama miaka 5. Eh? Itakuwa kama miaka 5 hapa. Na alafu unajua mi nimeona, naona venye una places, unaona place ka Uganda ama TZ ku get moti ni ngumu. Naona tunaenda such a place.
Yeah.
Alafu kumbuka gari mpya zikiwa expe, second hand lazima zitapanda bei.
Oh, so hizi za yeah.
Hizi used hapa, eh.
So wase wataenjoy ni msee alikuwa na plan kuuza gari yake na ache mambo ya magari, atabaki amebambika sana. Yeah.
Bana, cause unajua sasa ataona, 65 huku imepanda. Ah, hii yangu lazima itashikilia at least ka value kiplani.